Na pamoja na nyinyi waandishi wa habari kutufikisha hapa salama. Lakini pia tushukuru uongozi wetu wa Simba umehakikisha timu imekwenda Angola na imerudi na matokeo. Lakini pia tuishukuru pia bodi ya ligi TFF wameweza kutuma mwakilishi wao akaambatana na timu kwenda kuhakikisha jinsi gani Simba anapata matokeo, kujionea wenyewe. Labda niwe mmoja tu wa kuwa kitu nimekiona, maana airport nilikuwepo wakati timu inakuja, tulienda kuipokea, nikaona baadhi ya viongozi wengi walienda, walifuatana na timu, lakini na kiongozi pia wa TFF alikwenda kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo na walirudi. Awali ya yote, labda tuseme kitu kimoja ambacho wana Simba kwa sasa hivi tunaikosea Simba. Mechi ya Galaxy kiukweli kabisa inaweza kuwa tulifanya vibaya kwa ajili ya mashabiki. Hatukuwa kawaida yetu ya kuto kuujaza uwanja. Uwanja ulikuwa na mapengo mapengo kwenye ile mechi. Sasa naamini kabisa kama mashabiki ni wachezaji wa 12, ilitakiwa sie tuendelee kuwapa sapoti pindi sie tunapowashangilia majukwani, wanavyoingia tu wakaona full house, huwa wanajituma zaidi ya uwezo waliokuwa nao. Mfano mfupi, mechi yetu ya juzi na Big Bullet, sie tulienda kwao kule tulipata goli 2-0, lakini tukaja hapa tukawapiga 2-0. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuona wana Simba support ya kujaza uwanja. Hata msemaji alisema, alishangaa. Sio kawaida yetu sisi. Hao wengine kama wajazi ni hao, lakini sisi tumezoea tukiwa na mechi ya dabi, tukiwa mechi ya kimataifa, lazima tuhakikishe tunaujaza uwanja, na uwezo huo tunao. Na hatuujazi kwa bure, watu kupata viingilio bure, hapana. Sisi siku zote kiingilio lazima ulipe kiingilio na uingie uwanjani, lakini tunaijazaga, Lupaso inafurika, inachafuka vibaya. Lakini kwa kipindi hiki baadhi mmetuangusha. Mechi ya Orlando tuliona tumejaza uwanja, lakini sasa tunashangaa sasa hivi tunakuwaje na gepu hili. Kwa hiyo ni wasii wana Simba na ni waase. Wewe mwana Simba uliopo kokote, ushindi unao wewe. Mechi ya 3-1 hatujaimaliza. Mechi ya 3-1 hatujaimaliza. Akija huku akitufunga 3-0 anakwenda yeye, sie tunabaki tunachekwa. Sasa wewe unatakiwa kuamua kusuka au kunyoa. Uwaache timu yako peke yake wakatoke au uje uwanjani. Sapoti yako wewe kama mchezaji wa 12 ni muhimu ya kuhakikisha kwamba Waangola wanapigwa goli nyingi zaidi. Tulivyoshindwa kumfunga goli nyingi Big Bullet, wachezaji kujiona kama wako peke yao, basi ile isijitokeze, tuache. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba wa Zanzibari na waona kabisa, na nimezisikia ahadi zenu kwamba watu wote mtakuja na familia zenu, kama Juma Hamisi engineer, Jabu Hamisi engineer, nimeona ujumbe wako kwamba utakuja na familia yako. Hii mechi kama sikukuu. Simba inapofanya vizuri, basi na wewe na familia yako unakuwa na furaha. Kila mtu abebe familia yake aje uwanjani. Nilipotoka airport juzi nikiwa na ndugu yangu Pasi Milioni, nilimuona rafiki yangu mmoja Leonard Classic Tours, alikuja na mkewe pale. Alitoka ameshuka na ndege, amesema mimi nimekuja hapa nataka nipige picha na mchezaji. Katoka Arusha kaja hapa kataka kupiga picha tuna mchezaji. Baada ya hapo anaondoka tena Arusha, lakini siku ya Jumapili atakuwepo hapa na familia yake, na alibahatika kupiga picha na Sako. Sasa ina maana wana Simba wote tukiwa hivi kiukweli tutaunogesha mpira wetu, kwa sababu hakuna timu yoyote hapa Tanzania inaweza kufanya mazuri kama anavyoifanya Simba. Na uzuri wake siku hizi imekuwa rahisi kabisa. Taifa, nyinyi waandishi mashuhuda, kuna kipindi ilikuwa unaweza kukaa pale unahojiwa ukasikia bakola ondokeni. Sasa hivi mnafanyaga kazi zenu pale pale, hapigwi mtu. Hapigwi mtu. Kiongozi ya Fande Mudi, ISP Mudi, OCS wa Chang'ombe aliweza kusikia lile jambo na akalirekebisha. Watu wote wana uhuru sasa hivi, ile ya kupigwa mikwaju ondokeni ondokeni hakuna. Watu sijui wanatoka wanafukuzwa fukuzwa hakuna. Jeshi la polisi linahakikisha hata kama kuna msafara wa viongozi hawabuguziwi, Mashabiki ambao wanaingia watakaa mahali pake na uongozi utaingia vizuri na utatoka vizuri pasipo kubuguziwa shabiki yoyote, kuambiwa toka fanyaje, watu wote wanaelewa. Kwa hiyo familia zetu zote tuhakikishe kwamba tunawabeba watoto wetu, wajomba zetu, mashemeji zetu, kila kitu, tuje uwanjani kuangalia kilicho bora. Hakuna kilicho bora kama Simba, maana siku zote uongo unapotaradadi, basi mbele tunavyokwenda ukweli utadhihirika. Ukweli sasa hivi unadhihirika. Unaona mpira wa juzi watu, kuna rafiki yangu nilikaa naye sehemu naangalia mpira, baada ya kushinda lile goli la tatu, namuona analia. Nikamuuliza unalia nini? Anasema mimi silii uchungu, furaha. Maana nifikiria wewe mpinzani. Akasema hapana, nalia furaha. Furaha ya nini? Akasema hujamuona yule Moses Phiri? Kumbe vile vitu anavyovifanya Chama, anaweza kumfinya mtu akakaa chini akamwekea godoro akamtandikia neti alafu anafunga. Na yule Moses Phiri anafanya. Nikamwambia huyu mchezaji, baadhi ya watu walisema haimbwi sasa hivi, lakini atakuja kuimbwa. Kwa hiyo kilimnufaisha kile kitu alichokifanya, maana walikuja na kipa wote wakalala, akafinya kauleta, akafunga goli rahisi kabisa. Yule alodondoka akamfunika na shuka yake, akapresi pembeni, goli zuri kabisa. Sasa wewe mwana Simba unataka kuangalia nyumbani kwa nini? Jijue wewe kama mwana Simba, mshabiki wa Simba, usikae huko ukasema oh, timu ina ile kiingilio chako, mapato ya Simba, we ndo sapoti yako. Uombwi hela, sijui mchezaji hajalipwa mshahara. Jua umeweka sapoti ya nguvu moja ni kuja uwanjani. Unaweza kuangalia huko. We uje pale baadaye, najua mnakaaga kwenye gari mnaangalia, hamfukuzwi. Wachezaji wanapita mnawaona kwa macho hivi. Kwa macho. Kwenye TV, kwani tuko Ulaya tunaangalia mchezaji wa Ulaya, tunaangalia huku yupo karibu, Lupaso hapo karibu. Na Lupaso uwanja wetu. Kwa hiyo hala hala, hala hala wale wote kina Kajole Zanzibar, tafadhali na familia zenu. Shinuni Zanzibar na familia zenu. Tunayo hapa Ali Mpemba, tunayo Babu Ali ameshafika na familia yake, atakuwepo. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote siku hiyo si ya kukosa.